Sawa.
Hawana vyombo vingine.
Sasa kama nitakuwa nimekuelewa vizuri Mzee Atik, kama ni mambo ya vuguvugu za siasa, kama ni masuala ya uchaguzi na vitu kama hivyo, pengine tungeona ama tungedhani yanawahusisha moja kwa moja wanasiasa. Lakini ukiangalia kwa upande wa mwingine, mauaji yanatokea hata kwa watu ambao wala hawahusiki na siasa. Unakuta baadhi ya watu wanauawa, baadhi ya watu wanafanyiwa ukatili na vitu kama hivyo. Hii tunaiwekaje?
Kwani Boko Haram wanavyoenda kuwaua watu, wanawaua wanajeshi? Si wanaenda katika kijiji wanateka wanafunzi. Hivi wanafunzi wanahusika nini na vita? Au hujui wale wanafunzi wa kule wanaita Chibok sijui wale waliotekwa Chibok, wale waliotekwa.
Chibok.
Kwani wale wanahusika na vita? Wale si wanafunzi wasichana wadogo tu walikuwa wanasoma mashuleni. Kwa sababu unajua jambo lolote la kufarakanisha watu halichagui. Ili mradi tu inaangalia ile mbegu ya fitna inayopandwa pale. Je, iko pahala pake? Je, italeta fikra kwa watu? Hiyo inaleta fikra kwa watu. Kwa hiyo hilo ndio nasema manipulation of thoughts. Yaani wa Tanzania tusifikirishwe, tufikiri sisi wenyewe, tutafakari sisi wenyewe. Mauaji yanafanyika kila siku. Mimi nimekuwa nikizungumza hapa mauaji ya watoto wakati ule mashuleni. Nimekuwa nikizungumza vipindi vingi sana nimezungumza. Nyinyi Wasafi hamjaniita, lakini vipindi vingi, maredio mengi nimezungumza kusema kwamba hata hawa watoto mambo haya yanafanyika mitaani kwetu. Mtoto mpaka anatekwa ni mtaani. Zamani mgeni akija ametoka sijui huko wapi huko, sijui kijijini wapi huko, hata kama Mkuranga ama Kimanzichana wapi, akija mjini huko anakotoka anakuja na barua ya mjumbe. Na hapa anapofika mwenyeji atamchukua mpeleke kwa mjumbe. Lakini sasa hivi umejua magesti au si manini manini, magesti mengine hayana hata leseni. Kule Manzese kwetu kuna gesti moja zamani ilikuwa inaitwa Mti Mkavu. Maarufu, ziko Mti Mkavu nyingi tu. Kwa hiyo sasa watu wanakuja tu wanakaa na nini, watu wanakuwa na wenyeji wao pale pale, wanawapokea na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo haya mambo sisi wenyewe tunayalea na ni rahisi kuyalea, lakini ni kama vile wanasema mdomo wa mamba. It is easy to get in but very difficult to get out. Kwa sababu mdomo wa mamba ukiingia unaingia, lakini kutoka kwake shida. Kwa hiyo haya mambo nchi ya Sudan, watu wawili tu, majenerali wawili tu ndio wameingiza nchi katika vita. Watu wawili tu. Hii vita ya Kongo hii ni wababe wawili watatu tu. Haya mambo hayaanzwi na watu wengi, upate sijui kabila la Wahutu watoke wachukue mapanga wakawa, ni radio tu kama hizi. Radio tu kama hizi, hawa mende hao, hawa wana chochote. Si ndio walivyouana watu milioni 1 hivi ghafla bin futu. Kwa hiyo haya mambo wakati mwingine na hasa vyombo vya habari kuyakemea na kuwaasa wanasiasa. Kuna mbinu nyingi za kufanya siasa. Hizi serikali za mtaa zinakuja zimeshatangazwa, watu washiriki huko, wafanye siasa huko. Haya mambo ya kusema kwamba sijui chaguzi zinasimamiwa na nani hiyo, wanataka zisimamiwe na mfano na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tume huru. Hiyo tume huru yenyewe tumeipata juzi, mama ndo katuletea. Tulikuwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, haikuwa huru, lakini mabadiliko yamefanya. Lakini mabadiliko mengi yanayokuja nchi hii si lazima yawe mabadiliko ya katiba yote. Mara nyingi na mimi nilikuwa nikipiga kelele, kwani kwa nini mnataka mabadiliko ya katiba yote? Ili kwa sababu kuwe na vacuum kwamba nchi hiyo haina mamlaka. Haiwezekani. Hata Marekani katiba yake ni katiba kongwe kuliko katiba zote, nadhani labda inashindwa na Magna Carta tu hiyo ya Uingereza, lakini katiba ya Marekani ni mojawapo ya katiba kongwe kabisa. Lakini walipokutana kina James Madison na kina George Washington na nani walivyounda hiyo katiba ya Amerika, ilikuwa na mapungufu kwa sababu mwanamke alikuwa hapigi kura, mtu mweusi alikuwa hapigi kura, na mwanamke alikuwa hapigi kura kwa sababu mwanamke alikuwa anahesabiwa yani mtoto mdogo. Wamezaliwa na mwanamke hao kina Jane Washington, lakini wanasema wanawake watoto wadogo, wanawake walikuwa hapigi kura, sio kuchaguliwa kwa kiongozi, hata kupiga kura. Lakini baadaye wakafanya amendments, Bills of Rights ikaja na nini, mpaka Waafrika watu weusi wana mtu mweusi alikuwa hapigi kura kwa sababu mtu mweusi alikuwa anaaminika sio mtu. Kwa hiyo hiyo inaambiwa ya kidemokrasia ndio in God we trust na nini, haikuwa na lolote, nayo ilikuwa inabagua. Lakini mabadiliko yameifanya mpaka leo inaonekana ni katiba bora. Hata sisi katiba yetu inaweza kaenda na mabadiliko, kwa sababu hata huo vyama vingi ambavyo sasa hivi vinatamba havikuwepo. 94 ndio mabadiliko madogo yakafanyika ya katiba. Kwa hiyo mimi bado nasema watu wote wanaotaka, Watanzania wenyewe wakitaka kubadilisha mamlaka ya nchi watabadilisha. Kenya walikuwa na KANU, Zambia walikuwa na UNIP, hawana. Huyo nani Uhuru Kenyatta si ndio alikuwa anataka Moi amrithi?
Katika KANU hakuweza kushinda kupata urais, lakini sasa alikuja kupata Uhuru Kenyatta kwa huko katika huo mpangilio mwingine pamoja na Ruto. Unajua mimi natoaga mfano, nasema kuna watoto fulani walikuwa wanarusha rusha, unajua kwa watoto wa karibu na mto hivi au karibu na bwawa wanarusha rusha kokoto. Wanarusha kokoto mle, yale maji yanaporuka juu, watoto wanafurahi. Watoto kumbe chini kuna chura, chura wanakufa. Mpaka katokezea chura mmoja mzee, sasa watoto watatuua. Basi yule chura mzee ikabidi ainuke. Nyie watoto nyie, mchezo wenu mauti yetu. Na sasa na hawa wanasiasa mchezo wao ni mauti ya taifa letu. Na sio ya kuyachekea ya mambo.
Vipi kuhusiana mzee Atiki?
Ni kuyakaripia na kuwakataa kabisa kusema hapana.
Vipi kuhusiana na hawa watu wanaoitwa wasiojulikana? Sio mara ya kwanza, sio mara ya pili kusikika, halafu hakuna ambayo tuna jitihada ambazo tunazoziona na wananchi wengi kuweza at least kupata relief.
Sema Watanzania hatujazoea. Jitihada sio kama hazifanyiki. Wala hii fujo inayoonekana sasa hivi labda ingekuwa kwa mapana na marefu zaidi. Lakini kwa sababu hao watu wasiojulikana kweli wanajificha. Na wanajificha hata katika macho ya dola. Kwani macho ya dola ndio macho ambayo yanaweza kuona kuliko kitu chochote. Mbona madawa ya kulevya yapo tu? Sasa yanazuiwa. Airport kuna mpaka vifaa, kuna mashine, kuna mbwa wa kunusa, kuna nini, lakini ni ndumu sizipo mitaani. Watoto wetu wengine mpaka leo mateja. Sasa unaweza kusema kwa ni kikosi cha kuzuia na kupambana na madawa ya kulevya hakipo au hakifanyi kazi yake sasa? Kinafanya. Na hata hiyo unayoiona ndio nafuu. Labda ingekuwa hakipo ingekuwa balaa, ingekuwa mazombi tena mtaani. Ukipita Kinondoni huko wapi sijui hapo unakuta watu wote midenda inawatoka tu washalewa. Sasa hivi mpaka wanakosa, wanachukua sijui exhaust za gari, wanachukua nini, yote ni katika kwamba watu wanafanya kazi zao. Na hata hivi kazi inayofanyika inafanyika, lakini sasa hiyo element kidogo inayoonekana hiyo inapigiwa kelele kwa sababu Watanzania hatujazoea haya mambo ya kwa mtu kupotea au kufanya nini, ya kufanya yamekuja tu, yameanza anza hivi katika kipindi fulani. Awamu iliyopita ilikuwa na vitu hivyo sana. Mama alipokuja pakawa pametulia na akafanya reconciliation, kwa sababu wakati ule kulikuwa na mtafaruku wa kisiasa. Siasa zilikuwa watu wanakosana. Kwa hiyo mama akasema hapana, tunafanya reconciliation. Hizo ulizosema Salma Fuara. Hizo nazo pia imekuwa pia zogo, hizo nazo pia hazitakiwi. Kwa sababu hizo nazo sio kama eti ndio wamezifurahia. Hata CCM wenyewe pia ndani yake kuna watu wanazipinga hizo. Ndio, kwa sababu hizo zitaondoshia watu ulaji. Wao nadhani free and fair election ikija, wabunge wengi wa CCM nadhani watarudi. Mimi nakwambia wengi hawatorudi. Hicho anachofanya mama, wengi hawatorudi. Kwa sababu mama anataka free and fair election. Free and fair election sio CCM wote wanaitaka. Na yeye mwenyewe mama alishasema kwenye hotuba zake kwamba alizomewa. Walimwambia, walimpigia makelele ndani ya halmashauri kuu. Vipi mama hamna? Hao sijui nini, sijui nini. Sasa hivi wanamcheka. Wanamwambia si unaona hayo tulikwambia sio umeataka. Wewe ungefanya vile vile, ungekaza vyuma vile vile alivyokaza bwana mkubwa, aliondoka na ungekaza, ungezidisha, ndio ingekuwa adabu. Hamna hao waliokuwepo nje wasingerudi na hao waliokuwepo, lakini sasa mama haendi hivyo.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.